Kwa majina naitwa Heri Alois Mtanga. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mtanga Poly Machinery, lakini pia tuna kampuni ya Mtanga Natural Products, Mtanga Catering Service na Mtanga Poly Service Limited. Nipo hapa Magomeni katika kanisa la Wasabato Magomeni kwa ajili ya semina ambayo ilianza jana Jumapili na leo tunahitimisha. Katika vipindi vya semina hii mimi nilikuwa ni mtoa mada na msimamizi wa kutoa mada. Tumejifundisha mambo mengi yakiwemo jinsi ya kuanzisha biashara, kuzikuza na kuziendeleza, kwa sababu biashara nyingi zinashindwa kuanza ama zinashindwa kukuzwa na kuendelezwa kwa sababu watu hawajui mbinu mbalimbali. Kwa hizo mbinu tumefundisha, na mbinu kubwa tuliofundisha watu wote ni kwamba mbinu ya kwanza ni kumshirikisha Mungu awe wa kwanza katika biashara zako. Lakini pili, tumefundisha jinsi ya uzalishaji bidhaa mbalimbali. Kwa upande wangu mimi nimefundisha jinsi ya uzalishaji peanut butter ama karanga, siagi ya karanga kwa kupitia mitambo ambayo tunatengeneza. Sababu mimi ni mtengenezaji wa mitambo aina 180 mbalimbali. Moja ya mitambo ni ya kusindika bidhaa mbalimbali na bidhaa za karanga, na tumeweza kufundisha kwa vitendo kwamba watu walileta karanga, tumesaga, tumekaanga na baadaye tumepata bidhaa ambayo pia tumeiuza kwa wanasemina na tukapata faida. Kwa hiyo tumeona jinsi ya upataji faida kutokea kwenye unanunua kilo kwa hela ndogo, lakini utaiuza kwa bei kubwa. Kwa hiyo mitambo yetu inapandisha thamani zao la karanga na mazao mengine mengi. Lakini semina hii ilikuwa na watu mchanganyiko, ni kwamba wapo ambao walikuwa ni Waadventista wa Sabato, idadi yao ni kubwa, lakini wapo baadhi walikuwa sio Waadventista wa Sabato, na hao walikuja, na kwa kweli tumebahatika tukawapa zawadi ya kwamba kwa kweli wamejitahidi kuja katika semina zetu. Lakini pia tumejifunza jinsi ya kushirikiana na Mungu katika biashara zetu kwa kufanya kazi yake. Ni kwamba unapofanya kazi ya viwanda ama ya uzalishaji ama biashara, inatakiwa biashara hiyo imtukuze Mungu 100%, kwamba itoe zaka na sadaka, ifanye maefoti, lakini itoe sadaka mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa kweli semina ilikuwa ni moto na watu wengi waliweza kuhudhuria na Bwana ameinuliwa katika semina hii. Na mimi kazi zangu na shughuli zote ninafanyia katika sehemu ile inaitwa Kibaha Pwani, mkoa wa Pwani, Kibaha picha ya ndege. Ninapatikana hapo nikiwa na viwanda vyote hivyo, tunaihudumia nchi nzima, Kongo, Rwanda, Burundi, mitambo yetu inafika. Lakini ukihitaji kunipata, namba zangu ni 0767 32 97 28, 0767 32 97 28. Karibu Kibaha, karibu ufungue viwanda vinavyoanzia jikoni vinaenda kibarazani, alafu vinaenda nyuma ya nyumba, baadaye ni magodauni makubwa ya viwanda, na uchumi uweze kuumiliki ili injili iweze kusonga mbele, sababu injili inahitaji fedha na fedha zinatokana na kufanya kazi siku 6. Bwana awabariki wote.